Mikoa, wenye viti wa majimbo, makatibu wa majimbo, viongozi waandamizi wa kata mbalimbali, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana katika kuja kutusikiliza. Ninayezungumza mbele yenu ninaitwa Edward Joseph Mfuru, ni katibu mwenezi wa wilaya ya Segerea, ambayo kipekee Segerea ni chuo cha mafunzo cha ubobezi wa masuala ya kisiasa. Nishukuru sana wenyeviti wa mikoa wamezungumza, na sisi kama watoto tunaweza kukamsii baba. Tunamshauri mwenyekiti wetu, tunampenda Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe kwa mambo mengi ambayo amekuwa akiyatenda toka wakati alipokichukua chama hichi na mpaka hatua aliyokuwa ameifikia. Kwa hatua hii ya sasa tunaomba apumzike, turuhusu mawazo mapya ambayo yanaweza yakatuvusha hapa tuliko kuelekea kwenye ahadi, kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Ndugu zangu, Tundu Lissu ni mtu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa wakati wa sasa Tundu Lissu ndio tunu ya taifa hili, na ni mtu pekee ambaye asiyeogopa wala kutishwa. Tumeona wazi kwenye mambo mengi ambayo Tundu Lissu amekuwa akiyazungumza, hususan kwenye mambo ya rushwa. Amezungumza wazi bila kificho, na amekuwa akiwatuhumu baadhi ya viongozi ndani ya chama. Lakini pili, kwa mujibu wa katiba yetu, kama unaweza ukatuhumu na pasipokuwa una uthibitisho, alikuwa anapaswa achukuliwe hatua za nidhamu. Sawa sawa, na alithibitisha hayo, lakini hatujaona wazi wale waliotuhumiwa mwenyekiti wa chama kuchukua hatua dhidi yao. Kina Wenje wametuhumiwa waziwazi, wengi wameelezwa wazi, lakini hatujaona hatua ambazo mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe amechukua. Inatuingiza kwenye giza nene, pamoja na kazi kubwa ambayo ameifanya Freeman Aikael Mbowe.